Nilifanya mjanja sana, lakini leo umeingia kwenye 18 zangu.
Bro, tulia hapo. Tulia. Tulia vizuri tukutengeneze.
Nyamaza. Karibu. Za asubuhi.
Nzuri, nikusaidie nini?
Na shida na Fredi.
Ni nani yako?
Ni baba wa watoto wangu. Za asubuhi.
Sema shida yako.
Fredi, sikuja hapa kwa ugomvi. Sikuja hapa kwa ugomvi kabisa, mume wangu. Mimi nilichokifuata huduma za watoto. Hebu nionee huruma. Nionee huruma Fredi. Watoto hawa wawili mimi na waleaje? Eh? Umejisahau. Eh? Hebu angalia mtoto jinsi anavyolia tangu asubuhi, hata kile kifungua kinywa kwangu sijakipata. Hivi kweli Fredi, ina maana umebadilika roho kiasi hichi?
Kwani wewe nilikwambia nini kuhusu watoto?
Sawa. Fredi, ona mtoto jinsi anavyokulilia. Eh? Unashindwa hata kunihudumia mpaka nakufuata nyumbani kwako. Kibaya zaidi, nagonga mlango, anatoka mwanamke wako na kuninyali na kuniangalia kama yani kinyesi. Eh?
Basi sawa, ondoka basi.
Baba yako. Wao kuniambia mimi hivi? Nionee huruma Fredi. Hebu angalia mtoto anavyokulia.
Sasa wewe mwanamke wangu anakuhusu nini?
Wao kuniambia mimi hivi? Eh?
Hivi kichwa chako kiko sawa sawa kweli? Hebu ondoka basi. Hebu nenda bana, usinichafue. Nenda bana. Hebu twende. Sikiliza.
Wewe vipi bro?
Ukirudi hapa. Hebu achana na mimi bwana, fuata mambo yako.
Mwanamke afukuzi kama hivi. Wewe wapi wewe?
Emi, ukirudi hapa. Ukirudi hapa Emi. Kata hayo masikio, mpuzi sana.
Fredi, ipo siku utanikumbuka.
Mwanamke afukuzi bwana.
Machozi ninayotoa saa hizi, ipo siku na utalia.
Achana. Basi achana, hajielewi yule.
Asante. Mungu.
Twende nyumbani basi.
Mungu, nimekukosea nini mimi Mungu?
Zilizobaki kumbukumbu zinazofanya naumia.
Kaka niache kwanza.
Hapana.
Mungu, Mungu wangu mimi.
Sawa, nashukuru Mungu, wenda shari kaniepushia,
Nimekukosea nini Fred? Fred, nimekukosea nini mimi? Hebu angalia watoto wanavyopata leo tabu mimi.
wenda ukawa so fungu langu nilopangiwa.
Baba. Kilio changu mimi.
Moyo umejawa machungu, nashukuru kwa ulonifanyia. Sinowe kiapo chako chavunja lipendo, sinowe
Niambie
Unamwangalia nani? Nani yule?
tuachane naye baby.
ulonitamaki
Nani yule? Tuachane naye vipi?
Baby, tuachane naye bana, tuendelee na kwetu bana.
Okay, sawa. Tuachane naye. Naomba hela mimi niondoke.
Mimi nikwambia lakini.
Ha? Naomba hela mimi niondoke.
Basi hata tuongee japo kidogo.
Yaani ubabaifu wako na ndio maana unashindwa kuhudumia hadi watoto wako. Sasa basi, ukiwa na pesa utanitafuta, na usipokuwa na pesa usinitafute tafadhali.
Sofia.
Nini?
Fredi mama.
kwenye giza lilo jingi, mwangaza sioni, nimebaki
Mama Fredi mama.
Nyamaza, nyamaza mwanangu, nieleze.
mipweke mtungi
Nyamaza, nyamaza unielezee. Fredi amefanya nini?
Fredi kunitokana mimi.
Macho yamekauka kwa machozi, ile furaha ilokuwepo kwa sasa sioni.
Fredi kuniambia mimi kwetu maskini. Inaniuma sana kama.
Basi.
Nyamaza.
Sitaki kuamini. Mama.
Fredi huyu huyu unayemjua mimi au kuna Fredi mwingine?
Huyo huyo. Huyo huyo mama unamjua wewe.
Basi mwanangu, ndivyo wanaume walivyo. Basi nyamaza, hayo usiulize. Unasikia? Nyamaza mwanangu, nyamaza, yatakwisha. Lakini na nyinyi mnapoambiwa tulieni, mtulie. Wanaume ndivyo walivyo. Ha? Wanaume hawaaminiki, atakudanganya kwa hivi hivi hivi, lakini akishakupa mimba, ona sasa. Ha?
Mama.
Basi usilie.
Nimekuelewa. Mama.
Nyamaza.
Namchukia sana Fred. Sitaki kumwona tena mundani mimi.
Nyamaza, tulia. Fredi. Haya. Mwanangu, nashukuru. Umemtolea wapi?
Tumewakuta hapo barabarani. Anamfukuza kwa hali mbaya sana. Nahisi pale itakuwa ndio nyumbani kwao. Ila kwa hali inayomkuta huyu mshikaji sijui wapi. Ana roho mbaya sana.
Hana hata akili. Mtu na watoto, unamfukuza mtu na watoto, tena watoto mapacha wawili. Ha. Basi.
Yaani mama wewe acha.
Ila basi yatakwisha. Asante mwanangu. Yaani mara hizi zimeshika sana dawa.
Wewe acha tu mama. Yaani nywele zinaniumaga.
Nisitaki kusahau. Si nimekutana na huyo mwenda wazimu wako?
Mwendawazimu wangu?
Fredi. Emi umekuwa emi mtaani. Sasa kiboko yake ni kuzaa. Nilikuwa nikikwambia kila siku tulia mwanangu, tulia, tulia usome wapi. Mwisho wa siku ndo kama hivyo. Sasa hivi hana urafiki na wewe. Na tayari nasemekana na mwanamke mwingine ndani. Japo ulinificha kuniambia. Siku ile ulivyoenda si umekuta mwanamke wewe? Mimi nimeambiwa tu na watu wengine wao kuniambia. Wajue wanaume waharibifu. Wajue wavulana waharibifu. Na maneno yao ya kishetani wanakuja na ahadi zao kaba kaba. Sasa mwanangu, mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Kwa hiki ulichokipata na nilivyokuwa nikikwambia usikii, sasa hivi nafikiri umejifunza, jirekebishe, uanze upya. Sasa hivi achana na mambo ya kumfikiria Fredi. Sasa hivi fikiria mambo yako, fikiria watoto wako. Ukiachisha watoto wako, kama nitakupa mtaji ufanye biashara, ufanye biashara kweli. Chochote utakachofanya ukishikilie hicho hicho. Wazo kwa Fredi ondoa, wazo kwa Fredi ondoa kabisa. Usiwe na mawazo na Fredi tena, umenielewa?
Mama, nimekuelewa na kuahidi mamangu, sitarudia tena. Mama, kwa adhabu ninazozipata, hebu niangalie hizi ndude kila siku zinashindwa hata kujificha. Kila siku mimi nashindia madela, nashindwa hata kuvaa nguo nzuri. Nisamehe sana mamangu, nisamehe sana mama, niko chini ya miguu yako na kuahidi nitafanya vile ambavyo nataka, na nimekubali nitafanya biashara. Yani kama inawezekana mama, tungeenda kumwomba hata pale Bi Mwajuma niwe nauza miogo hata asubuhi.
Na ukishindwa biashara au nikupeleke VETA.
Ni jambo zuri pia mama.
Ukishindwa VETA basi tuangalie hata mambo ya saluni.
Na mimi ninavyojua kusuka mimi. Kweli mama utanipeleka?
Nitakupeleka mwanangu. Nakupenda sana mwanangu.
Unioni au?